Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, batulihata tu, wache tu.
Landa jo, ukiua kunguni. Hey, you guys jo. Inaweza nuka kwa hii keja.
Inanukaga kipesticide fulani, yeah.
Sijui kuna hiyo harufu fulani. So mademu wajanja walikuwa wanamezea.
Mm.
So the best way, usiue kunguni ukiwa naye. Wacha kamkule kumkula because atasikia hiyo harufu ajue kuna kunguni.
Mm. It's time to live. Mm.
It's time to leave. Unajua mademu hawezi kubali.
You guys, ghetto girls pitia je.
Eh.
Alafu ghetto girls unajua wanaelewa.
Nani amekuja?
Mm.
Ghetto girls wanaelewa.
Yeah.
Eh.
Akiona ati ya uperform, nakwambia, ai, mbona kunguni zinanikula poa kukushinda?
Mm.
Unaongeza jo bidii jo. Unaongeza bidii jo kila.
Ila iko na sababu hiyo. Yeah, so tukitoka kwa history ya kunguni, wacha
Mm? Mm?
Mm.
tucheki story ingine pia imehappen. Of course Magoha alidedi like maybe 2 weeks ago.
Mm. Mm.
I don't remember the specific date alidedi.
Mhm.
Alafu sasa this past weekend ilikuwa funeral yake.
Mm.
So kuna vile nini, vile body yake ilifika, raya jo zilidemand jo, mamjaka jo, lazima tuone mwili bwana, tutajuaje Magoha amekufa?
Mm. Mm.
Mm?
Mm.
So raya zilileta, ilikuwa ni war.
Ah. Ah.
Mm.
Yeah, raya zilianza mpaka kurusha mawe jo,
Mm.
Mm?
Mm.
zinataka kuview the body.
Mm.
Yeah. So unajua ujakani kuna kuwaga na this obsession
Mm.
Mm.
na kuview the body.
Mm.
Mm.
Kusika kitu moja ile najua kasko wrong, juu alikuwa na get buried on Sato,
Mm.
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 lazima upate body ilifikishwa Friday.
Mm.
Oh.
So body ikifikishwa Friday, mostly inakuwaga ni close relatives nini nini, lazima waiwatch
Mm.
Mm.
au lazima wakam waiview.
Mm.
Alafu inakuwaga yeye mwenyewe lazima spend like one night kwa dala yake
Mm.
Mm.
kabla azikwe. So hizi raya ziko zinazusha nao Sato, the time nao madignitaries wametokea,
Mm.
Mm.
of course makarao wakaletwa hapo for security purposes.
Mm.
Hizi raya ziko zinataka kujua jo, mawe ilikuwa inarushwa jo, lazima tuone maiti.
Mm. Oh, lazima waview.
Mm.
Eh?
So lazima niwaulize culture ya Wasapere inakuwagaje story ya maiti?
Body viewing inakuanga in case umekufia kwa hawa se watakam.
Yeah.
Hata by the time wanafika body corrupt.
Yeah. So si lazima tu confirm.
Mnaambua tu like unless sasa ni like police case na nini,
Yeah.
it's open to the public.
Yeah.
But once it's done, mtapatana kwa morgue after like 6 days.
Yeah.
Na upate body viewing inatekigi 15 minutes.
Mm. Oh, sana sana wasapere uview tu ndani ya mochari.
15 minutes.
Yeah.
Hapo tu ndani ya mochari, si nje hata.
Hapo hapo ndani.
Mm.
Juu ukihata hapo ni hivyo.
Yeah.
Hakuna viewing nyingine.
Oh, 'cause sisi kuna kuwagata nini, like most of our coffins zinakuwaga ni glass.
Mm. Mhm.
Kwa sasa itakam body itasetiwa hapo, alafu hiyo nini mbao moja itainuliwa, so unaweza view through the glass.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah, so nyamnaga hizo.
Mm. Ati complete.
Yeah.
Kwetu ni hapa tu hii nini.
Yeah, sitakuwa hiyo hapa juu, but unaweza view after itolewe mochari.
Mm. Oh, yeah. No, zi.
They still viewing. Hii ikitolewa mochari kama hujaiona.
Ni hivyo, ni hivyo.
Ni hivyo, ni hivyo. Ni hivyo, ni hivyo.
Kusi mwaga nashindwa na hiyo obsession ya
Ni hivyo.
Mm.
like wajaka na kuview hizo dead bodies.
Mm.
'Cause nakumbuka hata nikikam kufikiria juu ya bro, kulikuwa na like a lot of people walikuwa wanatokea kuview kwa mochari yenyewe.
Mm.
So nyi hamnaga hiyo kwenda kuview kwa mochari, hiyo iko like even for the 6 days, 7 days, not just one day.
Mhm. Hiyo iko. No,
Ama it's a specific day.
okay. After mpeleke, mtaenda the day, the eve.
Yeah. Yeah.
Ndio mpeleke inaitwaje? Nguo na pamoja na coffin.
Sasa burial. Yeah. Yeah. Oh.
But si ati ni kila mtu,
Yeah.
Mm.
ni wale wasi wako appointed by the committee.
Yeah.
Mm.
So nza kwa committee na hujai view body. Na mtu azikwe bila wewe kuona.
Of course, yeah.
Mm.
Oh shit.
Lakini hiyo nini ya hiyo culture ya Wajaka ni poa
Mm.
Yeah.
Mm.
because nini hizi raya zenye zinawakuko,
Yeah.
Mm.
hii ni story yenye ikiwa Githare ilikuwa imeshika sana.
Mm.
Yeah.
Zinapatia raya body zingine mkazike.
Oh.
Aya, naongelelea kuhusu tutoi tudogo.
Yeah.
Mm.
Oh.
Tunawekwa huku kwa mguu keraya.
'Cause ni kitu kwa nafikiria jo hiya.
Mm. Mm.
Yo yenyewe unajua mtu za get away na murder.
Mm.
'Cause dedisha raya
See, mm-hmm.
Mm.
alafu iwekwe sea body yenyu ile mzuri i whatever, alafu i mwenda mzike raya ingine jo.
Mm. No, what happens?
Mm.
Tuseme, okay, wacha nitumie hii time ya bro. Juu tulifika hapo, mi nilifika hapo wa kwanza. Like, si kuna ule morgue attendant mnabonga naye.
Eh.
Kuna ile raya nini?
Ya kudress raya, na kuna ule sasa wa department ya pathology.
Yeah.
So hiyo time tafunguliwa like everything, juu lazima mcheki zile nguo mlimletea ako nazo, sindio?
Yeah.
Na kama kuna of course anything, kama amekuwa prepared vizuri, mnaonyeshwa hata ikifungwa mko tu hapo.
Yeah. Yeah.
So hata nyi ndio mnatoa nipeleke place ya viewing.
Nyinyi ndo mnatoa coffin. Okay. Yeah.
So yeah.
Kuzujakani kuna kuwaga na hiyo ile sasa kama mtu iko like married to two wives, itaenda the first place ikitoka kwa mochari, itaenda kwa the first wife's home.
Mm.
Okay.
So inakaa hapo for some time, then baadaye ipelekwe kwa the small wives, ikae for a few hours, then irudishwe ilale kwa the main wives, whatever. So inalala tu hapo nje. So unapata maiti kwa hapo nje imekelewa nini place bado wasee wanaweza view.
Mm.
Kuna mpaka kaa siku hizi kuna stima, alafu raya tu ziko around hapo, zingine zinaota moto just nini.
Mm.
Yeah. I think inaitwanga kubodho.
Mm.
Oh, juu okay.
So inakuaga jo. So ndio hizi raya ziliinsist jo, lazima
Juu
Mm.
tuone Magoha bwana, Magoha lazima tuone bwana.
Mm.
So hizi raya zingine zikaleta ni
Oh. I think hiyo story ya mamwili kuchenchiwa ndio ilifanyaga Waafrika
Akaanza kuview.
wakaanza kuview because unajua, just imagine muende kuzika and then usikie raya moja si yeye, eh.
Yeah.
Unajua kanaweza nuka jo mpaka mochari kanaweza nuka. So I think ndio maana waliamua.
Ama mlikuwa mmepeana suti alafu raia imedungwa ka vest jo.
Yeah.
Eh, eh.
Unajua kuna kuwaga na hizo.
Yeah, kuna kuwaga na hizo.
Eh, kitambo nilikuwa nasikia kuna raya zinazikwa na boxer.
Yes. Yeah.
Eh.
Oh, ile suti imetolewa jo.
Mm.
Unakaa mnauziwa suti inanuka formaldehyde jo, unashindwa ni aje.
Eh, jo.
Hii kolona ishagi jo.
Mm. Mm. Kiraya kwanza eh.
Na hii koloni inanikumbusha inaitwa nini? City Mortuary jo.
Alafu hizo raya jo. Kuna sijui kanisha kutolea hiyo story. Kuna raya ilikuwa inaitagwa Amwaga. Ilikuwa inafanya mochari.
Yeah.
You guy jo.
Inaitwa?
Amwaga.
Yeah.
You guy, unajua ilikuwa inauziaga wa mother blanketi.
Yeah.
Bei ya kutupa. Watu wajui zinatokaga wapi. Kumbe ni zile zinaletagwa na raya zimefunga raya.
Oh.
Raya iko, ngoja nitakuletea blanketi nne. Kila moja 50-50. Unajua wa mother. Alafu unajua raya ilikuwa inabonga ni kama raya imechizi.
Yeah.
Yaani ni kama hayuko ako antirada.
Yeah.
Mm. Wacha jo siku moja jo raya jo. Sijui anafanya city mochari. Alafu watu walikuwa wamezei because ye ni raya ya ndani. Na raya za hapo hivyo nje ndo watu hujua sana.
Yeah.
Kumbe ye ni zile raya za huko ndani.
Mm.
Eh, jo.
Wow.
Watu walianza, ndio maana nimekuwa na ndoto mbaya, nimekuwa nikijifunika na mattress. Wa mother jo. Mabuda wakaanza achomwe.
Yeah. Raia na za ovyo. Mimi nilikuzia blanketi ya 50 bob. Haukujiuliza Rivatex. Kwa nini Rivatex wanauza?
It's like
Oh shit.
kwa bei nafuu.
Unajua raya blanketi ilibaiwa na wife.
Mm. Mm.
Unaona?
Yeah.
Wewe ukakuja wife akakwambia, blanketi nimepata blanketi, blanketi iko sawa.
Mm.
Sasa hazi ndio ako, tumekuwa tukijifunika na maiti.
So at least ila lakini kwa inaiosha. Haikuwa na kuletea hata ikiona damu.
Ilikuwa inaziosha. Ilikuwa inazioshaga and then I think kuna msi alikuwa anafanya na hiyo job because hii raya ilikuwa inavaa masuti oversize.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Watu wako wanamezea wa yeye amwoga.
Amoga. Oh, so mtu yote amededi anavaa tu suti yake.
Jo, suti oversize, njumu oversize.
Yeah.
They come in different shapes and sizes, eh?
And then ilikuwa ni raia ilikuwa inachoma tu weed kwa rodi.
Mm. Yeah. Oh.
Makarao kuna time walijaribu kumbamba, war ikatokea.
Mm.
Ilikuwa tu ni raya tu ya war.
Mm.
Ikatoa nguo ikabaki ndethe, makarao wakaona nikawa na deal na psycho, akamchore.
Kwani ilikuwa kwa kamjaka fulani kwani?
Alikuwa ni Mluya.
Oh, kusinge chini kwa ujakani kuna kuwaga na hiyo threat ya ndajivua uchi mbele yako. Inakuwaga pia a what a tactic. Oh, inakaa pia Waluya ako nayo.
Oh, ni tactic.
Yeah, especially place watu wako nitajivua uchi watoka hey, hey, laana kwa watoto. Yeah, Israel iko ina nini?
Hii raya ilikuwa inauzia gawa mother hizo blanketi.
Mm. Mm.
Ilikuwa ni scandal kubwa sana Githare. Because watu walikuwa, tumekuwa tukiota na mashetani kumbe.
Tunalala tuamki.
Watoto wanagonjeka kumbe ni blanketi. Sasa kila ngori ilikuwa inafanyika.
Yeah.
Hii raya ilikuwa inaangushiwa.
So ilibidi hame ama mlizoea tu.
Hii raya jo ikuhama jo.
Yeah.
Hii raya iliendelea kuuza blanketi jo. Sasa unajua sasa ilibaki sasa ni mwadhara.
Yeah. Sasa unajua kule zimetoka.
Na alafu kuna saying ile ilikuwa inatumia. Nitakuwekelea kwa barafu. Sasa hiyo ni nitakuua.
Oh. Yeah.
Mm.
Oh, hiyo yenyewe sasa.
Hiyo yenyewe ukiletea za ovyo. Wewe nitakuwekelea kwa barafu, cheza tu juu unajua huko mochari ni hizo
Mm.
Yeah.
ma whatever wanakuanga nazo hizo mashelf za nini.
Mm.
So maskandal tu za raya za nini. I don't think kuna raya zingine, lakini ukiuziwa blanketi, wacha niseme ukweli, chunguza mahali imetoka.
Yeah.
Mm.
Because product number
Hata kwa streets tu.
Mm.
one ya mochari ni blanket. Hiyo ndio product inatoka go.
Na hizi zinakuwaga na hizo blanket zenyewe waga ni za gava ama?
Raya zote zikidedi unazofunikwa.
Yeah. Yes, ndo nauliza hiyo blanket kutoka wapi? 'Cause hata msee akidedi kwa street sio funikwa na blanket.
Ah, hizo watu huofa tu.
Yeah.
Watu ofa au
Hizo watu kwa
Oh.
toka tu.
nyumba, leteni hata shit tumfunike.
Mm. Kaleso nini eh.
Hizo leso, bed sheet, blanketi zinaingiaga kwanza City Mortuary.
Yeah. Yeah.
Like after every 20 minutes unakuwa na blanketi mbichi.
Mm. Mm.
So hizo raya hata hazipiganiagi blanketi.
Mm.
Ah, zi. Wewe unachukuaga tu zako, mi zangu, tunaenda nazo home.
Mm. Mm.
Hiyo raya ilikuwa inakujaga na blanketi, saa ingine 5, saa ingine 6. Inauzia tu watu huko Githare. Ilikuwa inauza bei tu ya kutupa.
Mm.
Yeah.
So 70, 50.
Mm.
Oh, yeah.
Laleni unono.
Yeah.
Lala unono jo.
Lala unono.
Zi, alafu hiyo inakupatia a whole different meaning to lala salama.
Eh, unasema raia zina eh.
Je, raya kayo ikikwambia lala salama ikoje, hey, hey, tutaonana baadaye, ama ikwambia tutaonana baadaye, uko like, hey, so,
Eh, eh.
Kuna
Najua raia inaweza sema nataka hiyo blanketi.
hii raya nilikuwa nakwambia ilikuwa inashikishaga muguka na kunguni.
yeah.
Ilikuwa arifu ya era jo. Zile vitu zilikuwa hapo ni raya ndio imemuuzia jo.
Eh.
Yeah.
Jo alikuwa anamwambia, wewe ukipata njumu namba 7 nilete. Sasa sikuwa nashika rada, sisi zinatoka wapi jo?
Atoa wapi jo?
Alafu hii raya ina insist, unajua sasa watu wengi wanakaa na njumu moja.
Mm.
Sasa sikuwa najua raya mob zikidedi zinakuwa na njumu moja.
Mm.
Yeah, kuna kuwaga na hiyo. Yeah, mtu aki
Sasa hiyo raya ime insist, kuna wewe mmoja atakaa na njumu mbili, wewe usijali namba 7.
unashindwa ni nani huyo atakuja.
Jo, vile nilijua gangori imelipuka na nilijua nini walikuwa wanaongelele.
Eh.
Juu ile ilikuwa inashikisha mogoka, ilikuwa inajua ni vitu za mochari but haijali.
Mm.
Ako ukipata lebo hata kama ni jumper wewe nipatie tu.
Alafu hizo siku ni zile siku za ukue ride imededi na zilikuwa zinaitwa kapa ama
Mm. Fila.
ilikuwa ni kapa ama kuna ile ilikuwa na p mbili
Zile mafila ya.
Mm, mm, kapa.
zimeenda
Kapa ya, kapa ya.
Mm.
raya imededi na kapa, imededi na Nike.
Mm.
Najua unavuliwa tu hapo roho safi jo.
Ah, you guy jo walikuwa wanavua jo, hiyo
Mm.
Siku za lebo.
Raeli.
Mm.
Yeah.
Mm.
Lebo zilikuwa zinavua malebo manini.
Tik. Unajua
Yeah.
Everything. Hiyo Raeli ilikuwa inauza everything.
alikuwa na tik. Mm.
Na hizo mara zilikuwa obsessed na lebo, inamaanisha saizi ni mabuda wako 60.
Mm.
Unajua vile watu nichekeshaga sana vile ukionaga vile wa junior au chukuaga mabuda ni mafala.
Mm.
Sisi mafala. Hawa wase wako ma 60 wanahepesha 70 walianzisha this whole matatu culture.
Mm. Mm. Mm.
Unajua hivyo?
Mm. Mm.
Like loudspeakers, whatever, ilikuwa ni yao.
Mm. Mm.
So the fact that wanajionaga mabuda ndio imefanya sasa ma youth wanakama wanafikiria au ndio wameanzisha hiyo.
Mm.
But hizi ndio raya zilianzishaga hizo. Na hii ndio raya zilikuwa go obsessed jo.
Mm.
Kusika sisi tukiwa watoi, kinatoka like, hey, jo, Nike jo.
Mm. Mm. Fubu.
Hey, jo, fubu. So chikizima makuzao sound ma youth hiyo time.
Fela.
Sisi sasa tulikuwa
Eh.
Mpaka Fela iliendaga wapi?
watoi.
Mm.
Yes, nakumbuka hizo siku.
Fela ilikuwa imeshika Fela.
Yeah.
Hiyo Rael ulikuwa unapata impigilia Fela na Fubu pamoja sana hiyo kapa.
Yeah.
And then jazi ya bake juu ya.
Yeah, jo ilikuwa hivyo. Si ndio jo.
Mm.
Hiyo time ilikuwa buru bado ilikuwa ubabini jo. Nakumbuka hizo siku jo.
Mm.
Buru ilikuwa ubabini kuruka.
Mm. Eh, nilikuwa nasikia mraia na beshte yako anatoka Buru.
Yeah, jo.
Okay.
Yeah, lakini Moi jo alivuruga mpaka Buru ikakuwa tu Eastlando jo.
You guys saisi watu wanachoma picha hiyo area.
Sina kwambia jo.
Mm.
You guys raya zinachoma picha huko hivyo.
Mm.
Ukiambia unajua buda sasa kama sasa mimi nikitembea na chapel.
Mm.
Sasa vile mimi ni buda. Zombe, oh, unajua hii area ilikuwa namna gani? Hiyo ndio area tulifukuza kwa sababu ya kunuka mguu.
Yeah.
Buru.
Yeah.
Nikiwa mdogo.
Mm.
Si nilienda studio je ya kurecord music jo.
Yeah.
Huo chali akakam, huo wochi. Akakam, si wochi ni kama bouncer.
Yeah.
Akakam, mimi nilikuwa nimevaa Sahara. Akakam tu ile kera, nani alikuwa amevaa Sahara? Nikasema ni kam tu kidogo. Akaniambia vaa tu ingie nazo. Nikamuuliza kwa nini? Ati azizi watu kama huyu ingia tu na njumu.
Hatuna ganoma.
Kumechachisha studio.
Nilikuwa nimechachisha jo you guy jo.
Au unajua shida ya studio kunaga dirisha.
Eh.
Because lazima isoundproof iwe.
Eh.
Jo, hata ngoma haikurekodiwa.
Yeah.
Producer niliona amelala. Ameona hii ndio
Alafu kabla harufu itoke kwa studio.
Eh, jo, eh.
Cause inaenda pale kwa carpet ya studio sa inashika sasa.
Mm, mm.
Jo.
You guy ilikuwa ni ile harufu unaona ni kama msi ako na matope kwa mguu jo, you guy jo.
Yeah.
Ni kale kaswet kana stick na vumbi.
Jo, alafu blanda sikuwa solo.
Yeah.
Eh.
Raya zote, yani tulichaguliwa raya za Githare.
Mm.
Yeah. Nyinyi wote.
Harufu tu ndio ilitupeana. We come tu, we come. Anyika yeni tu hapo hivyo. You guy. Katoka nje kila mtu akavaa njumu zake. Na tukaanza vile tuliingia ndani, ndio tukaambia na njumu zetu zinatupa, ndio maana tumeambiwa tuvae. Za watu wengine hazito.
Yeah. All this just to release the music for the people. Alafu jezi za ghetto, so niko sure ziko zinaingia kwa studio, alafu zikimota miguu. Hata mkisha mtaani jioni miguu iko inanuka za mbele.
Mm.
Unajua hata kama miguu iko inanuka, hiyo ngoma tumetoa jo ilikuwa na message hiyo.
Yeah.
Iko na message.
Ngoma ilikuwa na message. Sasa shida ni si message, at least ingekwambia osha miguu.
Yeah.
Vaa socks.
Alafu unajua tulikuwa tunaona stories za sijui Bob alirekodi ngoma ya One Love kama ananuka. So hizo stories zinatu inspire.
Mm.
Yeah.
Tunaangalia picha, unaona hizo njumu, Hizo njumu zimechapa.
Mm, mm. Mnakanukisha.
Kanukisha kwa studio.
Twende tukanukishe.
Jo. Lakini kwanza tukigo back to hii funeral na story ya kuview body,
Eh, eh.
Yeah.
unajua kitu moja ilo happen Ujakani ni dishi inakuwaga like a whole other, unajua it's an issue.
Uh-huh. Mm.
Yeah.
Mm.
Like raya zikikam kwa funeral na zisikule vizuri zitateta.
Mm. Mm. Mhm.
Si ati zilicontribute do, lakini zikikam kwa funeral zinafaa kudishi vizuri.
Mm. Mm.
Alafu zikidishi vizuri utasikia raya inasema nwayuage, nwayuage, nwayuage ni tulimlilia.
Mm, ndio.
Tulimlia. We mourned him. So na yuage inakamigina hiyo kudishi.
Eh.
So mi mpaka na understand kwa nini hizi raya zinaweza insist on kuview the body.
Mm.
Kwa sasa unajua ikikam tu, cause kuna vile matime families zinaweza kuwa divided.
Mm.
Hapa kuna dishi, hii familia itadishi from side za mother, hii ingine, hii tent ingine, hii tent ingine.
Mm. Hii tent ni ya uh-huh.
Lakini unajua pale mpaka raya ka Raila ilitokea na nini? Na a whole, ilikuwa ni bull.
Mm.
Oh, yeye pia alikuwa mna.
So unajua hiyo kishachinjwa raya zitakuwa zile za hapa kutakuwa na nyama mwingi bwana.
Mm. Mm.
Sasa wacha tu nifikirie ndio ni ile huzuni ingie nikae kama family.
Mm.
Wacha niende niangalie maiti. Wacha niangalie maiti alafu uko like, yeah, ujiambie I am headed here.
Inspiration.
By the time unafika pale kwa line ya dish you guy umelia, uko inconsolable.
Eh. Umechapwa na huzuni.
Uko like, professor umeniacha. Plate na kwa nyama uko like, si ongeza kidogo bwana. Ngoja ndio tumlie vizuri. Unapatiwa dish yako. You guy poverty. Ile Musa wagajo poverty leaves you with no dignity jo.
No dignity.
Poverty jo, juu unapata gara imekuja inalia raya inaitwa George, but
Mm.
Yeah.
msalaba imeandikwa Thomas.
Yeah.
Mm. Oh.
Oh, George Matwaya, George Matwaya.
Okay.
Unashindwa hii raya ina monani juu.
Na monani jo.
Na ikijaribu kuletewa za ovyo inazusha.
Mm.
Ndio niko namuita hivyo.
Wewe unajua kuna shida?
Mm.
Ai, wewe msilete hiyo kujuana kwa matanga.
Yeah.
Hebu muulize amelala hapo. Nani anamjua zaidi? Hawatakagi jo mazoeano. Hawatakagi jo mazoeano.
Eh.
Juu nakumbuka kuna raya fulani ililiaga jo mpaka wase wengine wakawacha.
Mm.
Yeah.
Juu Githare unajua kulikuwa na matanga like on a daily basis.
Yeah, yeah.
Uno ile sanduku ilikuwa imewekelewa juu ya stool. Stool moja, stool moja and then karibu idundishe hiyo raya.
Mm.
Iko inalalia sanduku jo. Inalalia sanduku ina shake shake hivi. Raya zingine zilikuwa zinalia ziko
Eh.
Zikaacha kulia kwanza zinaangalia raya.
Eh, huyu ni wa nani huyu?
Eh.
Eh.
And then vile tu umesema hii raya saa ya kusosi ilisosi jo mpaka watu wakaiangalia.
Mm. Mm.
Ni kama alikuwa anafanya hiyo kitu ndiye alipwe.
Sina kwambia jo, it's all about food.
Eh, eh.
You get? It's all about food.
Hata sijui machozi ilitoka wapi. Juu alikuwa analia na machozi zinatoka. Machozi zilikuwa zinatoka.
Eh.
Guys, maybe alikuwa analia njaa. Unajua?
Mm.
Like hapo nisiposhiba hapa leo. Alafu najua imenikumbusha, unajua kuna raya moja gani hauwezi enda tu kumourn for no reason.
Mm.
Ira ya jo iliitwa acha iko inaitwa Edin Chiloba.
Mm.
Acha huwezi enda hapo kama mwana.
Mm.
Huwezi enda kama mwanaume uanze tu kurukia kofi. No, Edi, uliniacha.
Ah.
Raha njo cha kwa rada.
Eh.
Kwa sababu inafikanga ile raya siku zile za nilisikia huyu
Eh. Eh.
Niko sure hata tent ya marafiki, hata tent ya marafiki nilijua ilikuwa na watu wachache sana.
mtu hakuwa mtu wa kawaida. Yeah.
Eh. Ah, unajua nini ma funeral kaa hizo, and then unajua pale ni kwa Waluya.
Yeah.
Unajua Waluya ni one of the tribes hapa Kenya bado culture.
Hasi hii raya inaitwa Chiloba ilikuwa mkale, funny enough.
Oh, ni Mkale?
Jina yake original ilikuwa jina yake kale, ilikuwa sijui Keep whatever.
Oh.
Yeah.
But I think pia Wakale pia wako culture wameshika,
Yeah, wako.
Yeah.
ni zile tribes zenye Kenya hazijaachilia sana. Unajua Wasapere wameachilia kiasi.
Yeah.
Nasema Wajaka wameshika, Waluya wameshika.
Yeah.
Watu wa Coast kidogo wameachilia kidogo, but wameshika kidogo. So area kama hizo sidhani hata kama kuna mtu alisema ni beshte huo msee.
Yeah.
Hata wale wali grow up naye.
Yeah, 'cause inafikaga hiyo level familia yako tu ndio ina deny.
Sidhani ilikuwa tu ni kiraya. Mm. Mm.
Alafu unajua literally ukisha dedi inamaanisha that time you are living your truth.
Mm.
'Cause ukisha dedi raya zinakupatia their own truth, like fuck your truth we.
Mm. Ah.
Yeah, huko.
Because unajua kwa mila ya Kisapere, sijui kama hii anaweza nini juu si tume grow up na hii, kuna mila fulani ya Kisapere ya kuweka wasee stuff kwa haga. Si inakuwaga?
Oh, ash.
Ni ash.
Moshakwe ile ya
Ash.
Yeah.
mahindi inafiksiwa kwa haga yote inalostia.
Unakiwa kwa rasa kwa nini? Ndio?
Eh?
Kama huku ume
Sijui mimi nilikuwa nasikia tu unaambiwa hivyo.
Komededi.
Kama umededia.
Yeah.
Although I've not experienced ama kusikia kuna msee amepakwa ash kwa nanga
Ni
Kwa ass.
you ni ash.
ash ama ni miti? Juu si tulikuwa tunaambiwa ni mosha, tulikuwa tunaambiwa, si tulikuwa tunaambiwa na raya fulani inaitwa Roba.
Kwa nini?
Ilikuwa inatutisha tukiwa watoto. Ngoja wewe utaona. Ukikufa mimi nakuweka moshakwe, nashindwa jo ni nini jo ila.
Ameshakuwa ni hiyo nini?
Jo. Yote inapotelea jo, unashindwa jo hizi ni
Ni maize cob.
The best thing about you ni nini? Ujakani huwezi threateniwa na hiyo. Like if you die you're going to put ass in your ass. You guy ujakani, we are safe. You guy. Yeah, so raiko inakutishia hivyo.
Because kwetu
Ilikuwa inatishia kila mtu. So hapo ndo nilijuaga kuna mila ya Kisapere yenye watu wekwa stuff kwa haga.
Yeah.
yenye najua ni ash.
Mm. Mm.
Kama huku umededi na huku na wakidi.
Yeah. Oh, ukidedi bila watoi. Oh.
So ulikuwa unawekwa ash.
Oh, ni ya kutoa swara.
Yeah.
Ah.
Yeah. Oh, kuzapo.
So pia ilikuwa ina promote raya ku procreate.
Yeah.
Mm.
Ndio siweke ash kwa rasa.
Lakini sijaisikia ti sijaiona mtu na ka ash kwa mochari.
Na sasa hiyo inamaanisha hiyo inaweza kuwa iko na hidden meaning.
Mm. Mm.
Kunamaanisha kama huja procreate on earth as a dude, inamaanisha huko kwingine ukienda utapata R ya alphabet.
Mm.
So maybe ash inaekwa to literally protect your ass.
Yeah. Protect, yeah.
Yes. But ana R ya alphabet hiyo side ingine iko like, awi ashatoleshwa vumbi.
Eh? Eh. Eh, juu hiyo kitu ilikuwa inani affect.
Yeah, jo.
Juu nilikuwa naendaga mochari, City Mochari. Angalia hiyo raya. Unajua hiyo raya ya City Mochari naimezea kuona tu sura tu.
Yeah.
Raya fulani kama ushaenda City Mochari, raya inakuwaga light skin.
Yeah, ushaipatiaga hiyo story, yeah.
Imefanya City Mochari. Imekaa hapo for so long. Kuna time niliona inakula mahindi. Nikaona mahera raya anataka kuweka msee kitu kwa haga jo. Inakula tu mahindi hapo nje ya mochari. Juu nilikuwa naingiziaga hiyo story mbaya. Juu nilikuwa nasikia raya mob kitambo Wasapere walikuwa na hizo story za kuweka na vitu kwa haga.
Juu pia kama marapist, kama wewe ni rapist ulikuwa unadungwa.
Yeah. Madungu wapi?
Si kana iko kwa haga juu.
Knife.
Hiyo ni miti ya miba.
Hizo vitu nasema.
Yeah.
Juu kuna miti ya miba na kuna mshakwe, msogoro ya mahindi.
Yeah.
Ni kama unazikwa na madharau.
So ukifika the afterlife, ukifika the afterlife pia wanajua this one was a rape.
This one was a thorn in the society.
Eh. Eh. Ama he died of a thorny issue. Eh?
Yeah, thorn issue.
Yeah, oh shit.
Juu nakumbuka kuna raya ilikuwa inaitwa Mwai.
Mm.
Walifungwa na Gawoi Kaiwo. Juu alikuwa ameambiwa hivyo. Alikuwa ameambiwa atakuwa staff kwa haga akiwa mlevi.
Yeah. Mm.
Sasa nani amesema adhari kitu kwa matako? Nani amesema oi katoka?
Eh.
Juu unajua Wasapere nao kuchochea vitu kama hizo na kugali number 1.
Yeah.
Mm.
Raia ziko huko, akuaga na ujinga, eko yakikufa kwa matako.
So tukiendelea na history ya funeral, kitu ingine pia ilinibamba kwa hii story ni kuna mtu alikuwa ametweet, sijui nani alikuwa ametweet, But alikuwa ametweet, "Barbara Magoha was dancing joyfully next to her husband's casket.
So, Mm.
Mm.
I say money is good. Nobody will judge you for celebrating mwenda zake.
Mm.
Pale Sihendu, my cousin lost her husband. She was the first suspect juu alikula mandazi mbili siku ya matanga." Hati walikuwa naulizana eti mjane anatoa wapi appetite. Yeah.
Hapo tena namtoa wapi?
Yeah. Yeah.
Eh.
So raya zina assume juu mtu amededi sasa sifai kudishi,
Mm.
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 sifai kuwa na appetite.
Mm.
Like unajua understand yani yenyewe poverty is a gwan jo.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Yeah, kuzunza jajiwa hapo jo. Na vile nimesema raya ya ujakani raya ukamkudishi jo.
Mm.
Mm.
Hiyo ndio kitu waga inaleta
Oh, hiyo ndo juu
Mm.
raya kwa
I think pia kwa Waluya basi ni hivyo.
No shame.
no shame. Tumeka wabiro yuage tumekuja kumlia.
Mm.
Raya uchoma hapa nje.
Lakini kwa Waluya pia iko hivyo.
Yeah.
Kwa siko hivyo?
Yeah, pia Waluhya iko hivyo.
Yeah. Waluya semeji tunakuwaga
Juu
Mm.
very close na traditions mob.
Mm.
juu kuna arifu wangu manzee juu alikuwa anafata matanga kufata.
Mm.
Yeah.
Unajua mimi nilikuwa nashindwa mbona anasema kila mtu ni wetu.
Mm.
Kumbe si wao.
Mm.
Ni food tu anataka kukula.
Mm.
Yeah.
Matanga iko Githare the other side ya mtu. Ah, wewe ni wetu. Wewe ni wetu. Ah, huyo baka kwao unajua nakuelezea baka vile wewe raya ametoka ocha nini nini. Kumbe jo inaenda kusosi. Hakuna kitu kingine, ilikuwa inaenda kusosi, ilikuwa raya fulani ilikuwa Mluya.
Yeah. But sasa unajua the main meal inakuwaga sasa ocha ocha, like on the day, the night before
Ha? Mm.
Mm.
and the day off ndio kuna kuanga na a lot of eating.
Mm. Ah.
Yeah, sasa maocha ocha zenyewe.
Oh.
So kaizi raya zako ziko inakula Nairobi.
Ah.
Nairobi ukienda ni kachai kidogo, kachai kameko ile drop ya maziwa, alafu
Ah, chai na mkate. Mm.
Mm. Mm.
haikuagi nini.
Ilikuwa ni chai na mkate haya. But ni nini?
So
Hivyo vile umesema mtu ako na doo, mtu ako na doo watu wakilia inakaa genuine.
yeah.
Mm.
Mtu amesota haikai.
Yeah, 'cause hata hiya nani lazima zinge control
Mm.
Mm.
raya, kuzoja raya kama Magoha. I'll be honest, ni mse Magoha ni that typical Luo,
Ah.
Mm.
najua like raya saizi itakuwa like, "Oh, he was so kind hearted." Ile raya ikuwa kind hearted uko cheki vile kuinaongeaga mbaya, nasema watoi kuturudisha corporal punishment.
Mm. Mm. Alikuwaga dismissive.
Mm. Mm.
Yeah, so ni raya nikushua ilikuwa ina dharau sana illiterate people,
Mm.
Mm.
lakini sasa unajua utapata vile sasa imededi raya zimetokea, ukipatia raya mpaka freedom ya kufikia hiyo coffin.
Mm.
Mm.
Sasa, "Oh, profesa umeniacha, tulikuwa marafiki." Mpaka ile raya imededi iko like, Nini ujinga gani, nanuka jasho ya mtu hajasoma, nacheza ni haitakuwa imebambika."
Mm.
Yeah, but please, still talking about this like mourning in Africa, kuna hii picha moja jo ilicheki online ilinichekesha sana.
Mhm. Mm.
Mm.
So kuna kuaga na hii page ya Twitter inaitwa Thriving Luos.
Mhm.
Mm.
Mm.
So zilikuwa zimeshare picha ya President Bokassa of Central African Republic
Mm.
Mm.
cries during the burial of President Charles de Gaulle of France in 1970.
Mm.
Mm.
You guys, Rael kuimelia. Hii ni president jo.
Mm.
Mm.
Okay, president wa Africa, an African country, unalia juu ya colonialist.
Mm. Ndio,
Mm.
So je zile raya ni colonialist.
Mm.
Yeah. So mnaonaje hii story? Yeah.
Ah,
A president crying. Should a president, because mi hata kitu moja lazima nipatie Ruto credit.
Mm.
Kwanzia kuwa president ajalia.
Bado.
azi.
Yeah, 'cause raia iko inachoma jo ikiwa vice president.
Mm.
Nakumbuka?
Lakini niko sure italia.
Actually si ndio tunalia.
Yeah, sino. Kumechange sasa.
Kumechange.
'Cause you guys ira haiko inachoma.
Tables are eh?
Mnakumbuka hizo siku kitambo?
Mm.
Eh, eh.
Kitambo ilikuwa tu imekaa tu pahali alafu this dude wanted that seat, you guys. As soon as alipata hiyo kiti.
Nakumbuka
Eh.
sahi ameng'oa.
Ko nene.
Anywaga.
Sahi ameng'oa. Nakumbuka wife ndiye alikuwa anampatia ka handkerchief.
Yeah.
Eh, eh.
Anakachukua kiraya kama analia.
Mm.
Mm.
'Cause ile raha ingine haikuwa ilia.
Mm?
Hii raha ingine tumeiona kama deputy prime minister na tukaiona kama president.
Mm. Mm.
Mm.
Miaka 9 umeongea mbaya, haikuwa ilia hata siku moja. Uli notice?
Mm. Mm. Mm.
Alafu ile raha ingine pia
Like hata ile time ilikuwa ina face Hague. Kwa pale like Uhuru Kenyatta sijui
Eh,
Mm.
you are involved in, iko tu hapo iko.
eh,
Mm.
Haikuwa inalia, inamaanisha ulevi ni nzuri jo iga.
eh. Alikuwa anashangaa, alikuwa anashangaa hizi charges ni za nani?
Ulevi inafanya usikuwe lambistic, usikuwe emotional. Yeah, jo.
Hizi charges ni za nani?
Hata Rao pia sidhani kama ashailia kwa public.
Siku gani? Eh.
Zi, kuzie waga ile yake, hiyo tia waga ni natural tu. Hiyo waga ni
Mm.
Na Rao unajua kaa kuna mtu anafaa kulia.
yeah.
Ni hiyo raya, hiyo
Ni Rao.
Yeah, imekapitia jo.
raya jo.
Imekapitia.
Imekapitia jo.
Yeah.
Kutoka kwa detention mara kusanyiwa election jo kiraya.
Eh. Lakini I don't think amepata interview ya mwenye anamuingia Anamrudisha back to that dungeon.
Yeah. Yeah. Hakika sisi ni iko nini mimi naweza
Eh.
Niko
Eh?
fanya jo, iko nini.
Because naweza taka kumuuliza nataka hiyo time ya 2007 kama hakulia, hiyo
like, Mwafrika.
Yeah.
time naye alioshwa kaya jo.
Hiyo alioshwa.
Time niko sure maybe alilia kwa hao, but hiyo naye ilikuwa painful kwa hiyo raya.
Alioshwa mpaka You guy ilikuwa inaniniwa jioni jo, usiku jo, inaswela hii kwa giza.
Ikuja hapa.
Ile time like, alafu najua shida ilikuwa inaonyeshwa KBC. So Raila iko pale iko like, ah! Alafu najua kuna tumjaka tungine hapo nje tunawatch. Tuko like, Raila umeona kiti ameenda. Amekalia kiti. Kiti ashakaliwa.
Eh.
Ikae kalienda tu hivyo tu.
Unajua nini, nasema wa mavijana wenye wana grow up sahii, sidhani kama watajaona rigging.
Yeah. Yeah.
Sidhani kama watajaona. Juu sisi nayo tulikaona jo.
Yeah.
Juu nakumbuka kuna raya fulani ilikuwa inanipigia story.
Yeah.
Ona ya tuliona amesongosa na milioni tukaenda kulala. Hey, kuamka asubuhi bwana, mbona wachwa na milioni 2.
Tharaka Nithi.
Hey, alafu tena wanaapisa hiyo siku jioni. Hiyo Raila ilikuwa inazusha jo you guy. Juu wenyewe hao ndo waliona rigging na macho. Hizi raya zingine hapo
Hiyo msa alichezwa. Hapo alichezwa.
Juu siku hizi hata watu walalangi, you guys.
watu
You guys siku
Yeah.
walalagi wanaonaga screen mpaka
hizi watu walalangi.
Yeah. Hiyo ndio ilifanya raya mpaka stations zikakama up na ngoma ya kukeep entertained.
Nakwambia juu.
As alafu raya pia wagarada. Time results zisipo change tuko like, nini inafanyika huko?
Juu nakwambia si nilikuwa kwa room ya elections. Nilikuwa agent hizi past general election.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa na best yako anasinzia. Amsha huyo.
Acha ujinga.
Amsha huyo. Tuko kazi hapa bana.
Lakini sikiza, hiyo ilikuwa wasewa gani?
Eh?
Wasewa UDA.
UDA.
Unacheki hiyo seriousness ndio ubuda.
Yeah.
Mi nakwambia hakuwa anataka hii kitu. Hakuna vile utachezwa ya 2007 uliona hivi. Election ushindwa kwa polling station. Unacheki? Kwa polling station.
Yeah.
First of all uko na deep state. You guy two agents twa nini akina Homa Bay. Ha, tungefinywa. Tungefinywa kundule. You guy unaandika tu zile namba mnataka kuandika. Central unasetimu ambia watu Boni. Unajua vile Boni wa Gamanga. Boni hajata kubali uibiwe kura hata moja. Hii raya ikuweka watu alafu inakuja kulia ja. So wacha saa tubonge juu ya ma presidents kulia. So mliona hiyo photo, niliwatumia hiyo picha ya raya ikilia.
Eh, you guy niliona jora hajira inalia.
So nafikiri president anafaa kulia because at least so far President Ruto, thank you. We don't want to see presidential tears, but so
But wipe the tears from my eyes.
We are crying.
While you're at it.
si ndio tunalia.
While you're at it.
Yeah. Yeah, so Ian, what do you think about presidents crying?
So, hii inachoma you guy. Hii inachoma.
Kwanza kulilia mkoloni.
Hii inachoma. Unajua kwanza kulia kwa Afrika kuna kuanga kuna adabu you guy. Ni kwa kuchoma.
Yeah.
Unajua pale kwa nini kuna madignitaries, other presidents, sijui nini. Wanashangaa hii performance inatoka wapi?
Yeah.
Alama huyu wa country gani? You used to oppress this nigga.
Yeah.
Na analia aje?
You can't even cry for your own people.
Eh.
Yeah.
Unajua maybe aliambiwa you can come and mourn him.
Uh-huh.
Yeah.
Sasa hizi raia inajua kufanya nini you guy? Alafu inajua zile vitu zote zenye ameachia, zenye ameachieve na hizi raia.
Yeah.
Anaona ni kama anaweza tolewa kwa power. Hii raia hata kwanza ina mourn juu yake.
Yeah.
Si juu ya huyu president amepass.
Oh. Yeah, juu maybe president ameiweka hapo jo.
Ni zile vitu ana stand ku lose you guy.
Kako zilikuwa imelia jo, imenini jo.
Mm.
So Mr. Rapture, unaona sasa hii ilikuwa 1970, so hii tuko 2023, eh?
Mm.
Unafikiri kitu kama inaweza happen like ma president wa Africa ama president wa Africa anaweza enda pahali alie?
Ah, kabisa.
Eh.
Ah, ina happen. Ile siku yenye urezo wa China ataondokea, ndio utajua jua kina Museveni wameficha machozi.
Mm.
Yeah.
Majeni raia iko na do. Raia imewajenga za macho.
Yeah. Yeah.
Ah, you guy watakuwa wanapigania kwa ndege jo.
Mm. Xi Jinping.
Museveni nimekwambia Ruto anapiga Museveni. Unaona vile waliwekwa kwa ndege kwa asi kwa ndege kwa basi.
Kwa basi.
Yeah.
Siku ya Queen. Wataanza kuoa hapo. Nkurunziza jo amekuja jo na flag ya Burundi jo. Mtu akijaribu kulia kunishinda China tunauana. Wameona, "Ah, we cannot believe you're gone."
Jinping
We, wanataka kusamehewa deni, unajua.
alitoka
Xi Jinping.
Xi Jinping.
Eh?
Eh.
Wanalia hapo jo.
Zao namlilia kwani?
Eh?
Sasa bwana nataka kusamehewa deni jo, you guy jo.
Mm.
Ruto kwa hapo mpiga magoti, ako na Recho. Wai! Nakumbuka vile tulikuwa tunaongea kwa simu. Jo. Alafu jo wanaoneshwa madharau jo.
Mm.
Wanapatiwa jo yani. Unajua huko China mtu kama Ruto anasukumiwa jo sahani ya mende jo zimekarangwa.
Oh, wakienda kudishi after morning.
After morning jo Ruto jo ameng'ang'ana jo na mende. You guys. Oh, we love China. Museveni amesukumiwa snails jo, you guy jo. Snails imechanganywa na mandizi jo.
Kwanza kula kitu yoyote.
Jo. Zinakulaga mpaka jo mosquito jo. Hakuna kile Nkurunziza jo amepewa hata kunguni huko jo. Kunguni jo zimejazwa jo kwa sufuria.
Nkurunziza hakudai.
Nkurunziza?
Eh?
Si alidedi.
Zi.
Kuna Raila dedi.
Zi. Eh?
Eh.
Yeah, you guys jona unafufua ira.
Jo. You get you eh?
Wacha ni cheki jo. Because ira kuna Raila dedi apart from Magufuli, kuna msali dedi during COVID.
Mm.
President fulani. Mimi kwa nafikiri ni Nkurunziza jo.
Ni Nkurunziza?
Yeah, siko sure. That's why nataka kucheki jo.
Juu.
But hizi raia kulaga kila kitu. So lazima tubonge jo. Ni gani unafikiri za chomea president akikula ukienda
Mm.
Nini?
China, ukienda kwa hiyo funeral alafu akule snake?
China. Snake.
Mm.
Because mi nafikiri snake, mi nafikiria snake hata ni better than nini?
Because sisi kama
Mm.
Ni better than frogs jo. Hizi raia kulaga frogs jo.
Mm. Mm.
Oh.
Ira ili dedi jo. Una ili dedi.
Nkurunziza amechill tu na
Ilidedi jo.
Nkurunziza iko mbali, iko like oje vile, rapture.
then unapata anakula piece yake, wewe umeongeza bed bug.
Already 1920.
Si ndio jo?
Oh, sasa Kagame basi.
Ati 1920
Atikaga.
2020. Kagame basi. Unajua Kagame ni mrefu kuliko hizi raia zingine zote. Kagame ni mrefu.
Alafu anajua war. Yeye na nani wanaweza tishiana na Museveni.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Wanaweza tishiana?
Yeah. Kwa sababu ushasikia kati hizo, kuna raya iko inaniambia, raya fulani Rwandese.
Mm.
At ile time kamera ziko on, Kagame waambiaga raya za Rwanda, tukitaka hii kitu enda kwa Bush.
Mm.
Pia mimi nilienda kwa Bush. Raya ati tutashinda na election, enda kwa Bush buda, mimi nakungoja hapa jo.
Eh. Eh.
Kuja vita jo, hataki kujua.
Mm.
Sasa unajua pia nani waga kinatishia hivyo
Nani?
Mm.
Museveni.
Mm.
Museveni.
Mm.
Yeah, that's why unachikikia hata sana wa Museveni anakuwaga ndizo za ovyo za
Oh.
Mm.
we can take over Nairobi in, because ashasikia budaki akijichocha vile anaweza war.
Mm. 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 Mm.
Yeah, kile anasahau ni nini jo.
Yeah.
Yeah.
Ah, sahi unajua sahi kitu wanasahau hatuko 80s ama 70s.
Yeah.
Ah, zi. Sahii tuko jo area ingine jo you guys.
Yeah, tuko era.
Unajua first of all kama vile Kenya tumekuwa na maurezo wengi, unaona? Uhuru anatoka, Ruto anaingia, Ruto anatoka. Hizi raia zingine zitaanza, kutakuwa na ka revolution huko Rwanda, UG, lakini UG sidhani juu hii raia jo you guy.
Yeah. Hazi, lakini unajua hii raya pia.
You guy hii raia, eh?
Hii raya, you guy, if I was a betting man, tuko 20 what? 2023.
22, 23, yeah.
23. Mm.
You guy, hii raya hakuna vile inafikisha 2038. Hata nyinyi wenyewe mnajua je.
Eh.
Kuna kitu inaitangwa natural causes je.
Eh, eh.
Lazima itauma pamba.
Kagame ama ira ingine?
Hii raya ya Uganda lazima itauma pamba.
Mm.
So that's why imeanza kuprepare sun.
Oh, mtoi wake, ah.
Mm. Mm.
Yeah, ameanza kuprepare sun. Because pia ile kitu hataki ni ile kitu ile happen na nini?
Mm.
Unacheki ile kitu ile happen hii country inaitwa nini?
DRC, ah.
Zimbabwe.
Ah.
Zim, eh.
Vile aka Buda kali vile alikaribia death waka mtopol, unajua waka mtopol,
Mm.
Eh, kumtoa,
unacheki.
Mm.
ya.
Mm.
So yeye hataki story kaa hiyo.
Mm.
But hizi raia zetu yenyewe itabidi ziombe Jinping jo aishi.
Mm. Aishi. Live
Yeah.
Juu akidedi lazima jo Ruto atalia.
1,000 years. Mm.
Kwanza zile nchi ziko na madeni kubwa kubwa kama Zambia.
Mm. Mm.
Ai, nyi mnawekwa kwa diet ya housefly na machozi. Urezi wa Zambia anapigwa boli ya inzi.
Eh, from arrival.
Na ni zile inzi nono nono zile zinakaa ni kama zoka kwa choo. Unaambiwa that is our favorite delicacy. Ndio hiyo pilipili hapo.
Alafu unajua ireduce nini? Unajua pilipili reduce taste ya shonde.
Eh, jo.
Yeah, sure.
Unajua, hizi ni shonde.
Eat shit.
Yeah, hizi raya jo waga zina nini kitu
Eh.
Mm.
yoyote jo.
Mm.
So tukitoka hapo acha tubonge juu ya hii story. Kuna kaka tulimention hii story kwa Iko Nini live.
Mm-hmm.
Sijui ka hii raya inaitwa Rapture ilisikia jo. Kuna raya jo inaitwa Philip Odero Kauma.
Mm.
So Philip Odero Kauma aliendaga akachukua life insurance.
Mm.
Ya mtu. Ilikuwa like July 2021. Ilikuwa life insurance like 100. Inaitangwa si life insurance, ilikuwa last rites. Last rites waga ya funeral. So vile alichukuaga, huo mtu akakufa in quotes. Iraia ikapatiwa 100,000. Alafu ikaendea ya mtu mwingine, ikapatiwa 150K. Alafu ikaendea mwingine ikapatiwa 250K. Hii sasa silianza July 2021. By November 2021 watu watatu walikuwa sha dedi na ira imelipwa. Sasa ikaona jo hii ya mwisho ilikuwa 250, wacha sasa ni graduate njo niende 500 jo. So vile ilienda hii 500 watu wakashindwa like, yani kila mtu umeinsure amekufa tu. Wanaenda na investigate wanapata hizi raya zote ziko alive jo.
And kicking.
Oh.
Yeah.
Ziko na walikuwa napewaje?
Si ndio nashindwa.
Hakuna confirmation.
Ndio nashindwa hii confirmation ilikuwa nini?
Hakuna death certificate ama nini?
Unajua
Yeah.
Eh.
kuprove hizo vitu kuna death permit.
Yeah.
Hauwezi zika mtu Kenya without a death permit. So if you present death permit na ID,
Yeah.
Uko sawa.
photocopy ya ID, so hiyo umeclear.
Yeah.
So I don't know alikuwa naenda alikuwa na getaje hizi death permit, lakini machifu wa Kenya waga wakirayacho.
Yeah, yeah.
Ukishadungwa burial permit ni hivyo. Unajua unaweza chukua copy na uforge stamp, alafu chukue ID ya raya, uscan ikiwa colored kwanza na utume.
Yeah, yeah. Si ndio jo? Yeah,
Mse umemueliminate.
so iraya jo ilikuwa imeshaiba 600K kabla ishikwe. Yeah. So
Na aligawana hiyo do na hizi raya zingine ama?
sijo.
Ai, anaenda kuchukua do yangu jo nimededi. You guy jo, hiyo ni madhara wa aina gani?
Si ndio nashindwa jo.
Si hata afadhali hawaji. Mimi nafikiria ni racket wanafanya na hizi raya.
Azi.
Zijo. Wewe unasikia tu?
Mtu anakukonaje na kifo jo na uko hai?
Yes, nakwambia wewe unaweza ichukuaje? Usikie tu kuna iraya imekuwa ikichukua do na jina yako. Uko pahali jo umesota jo. Na unajua unaweza pata kwanza yuko poa kabisa mpaka imekam like, hey, buda jo. Hey, kuna deal fulani jo nilichapa jo. Acha tukule kanyama jo, tukule kanyama. Ah, ya, wewe jiachilie jo. Kunywa kunywa pombe zako.
Wewe rest.
Rest tu.
There is.
Tulia. Alafu unajisoma kwa gazeti jo. Ha? You guys unaweza feel aje? Unajisoma kwa gazeti ulikuwa umededi.
You guy jo, hapo jo, hiyo ni noma juu ya noma. Unajua si kama Waafrika jo, raya kukua ukiwa hai na kwa gani swara mbaya.
Yeah, yeah.
Wewe unatembea unasikia, ni aje jo mzee jo, jamaa alifungua jo hardware na kifo yako. Unashindwa hiyo hardware gani na kifo yako? You guy unaenda kwa hiyo hardware, this is my property. I am dead but it is mine jo, you guy jo. Juu.
Imefunguliwa na hii mtu ulininyonya damu ndio fungue hii. Yeah, jo natoa hizo.
Hiyo sasa ndio definition ya kuua ile Illuminati.
Yeah.
Ile nasikiaga Illuminati ile uliua sijui mama ukapata pesa.
Yeah, yeah.
Hii sasa ndio definition za
Yeah, yeah.
Hiyo ni definition, eh.
Illuminati. Right? Unajua hiyo pesa alitoa wapi? Aliua mama yake.
Enyewe jo. Yeah, yeah. Hiyo ni serious.
Aliua ndugu, akaua mtoto, wakapata hiyo pesa. Hiyo sasa ndio definition ya Illuminati origi.
So hiyo raha ili nini ilifanya hivyo jo. Au sasa saizi ilikuwa imefikishwa kotini cause ilitry kupata an extra 500K. Otherwise ingetulia, maybe ingechukua ase time kabla wajue ile nini, ama by accident maybe mmoja wao angededi.
Blunder alifanya akupatia family time ya kuheal jo.
Yeah.
Jo nashangaa, ai hizi raya.
Zinakufa back to back.
Yeah, jo.
Ila inaleta hizi vitu na ikai nikai iko remorseful.
Yeah, alafu unajua kitu fani na history yote ni literally ile kitu inasemangwa death feeds life na pia life feeds death. Una understand? Like for example, ndio kukiwa na kuku hapa, utadedisha hiyo kuku, alafu utaikula.
Nirudishe.
Ukikula inakukeep alive, lakini ilibidi dedi. Unacheki? Lakini pia sa hiyo ni death feeds life, na pia life ina feed death, because of course you have to be alive to die, si ndio?
Yeah.
So acheki. So hiyo raya jo ilikuwa inafuata tu nature tu, hata haikuwa ina nini. Alafu imenikumbusha kuna story moja jo hatukuwa ibonga. Nakumbuka kuna hii clip ilikuwa ina go round ya siku za Alcoblow. Unaikumbuka? So kuna hii raya jo ilistopishagwa na karao. Alafu karao akakam too close kwa face yayo. Na alafu jo mwah, raya ikachapa karao kiss. Ulionaga hiyo?
Sikuona hiyo guy.
Hiyo ni
Nimecheki kwanza ilikuwa gani some western media ilichukuaga hiyo clip. So unaponga ona ni oh, German, eh?
ilikuwa Deutsche Welle. Deutsche Welle. German.
So alikuwa anatu enjoy jo.
Ati how makara wa Kenya na test.
Yeah, alcoblow.
But coming to think of it, hiyo ni njia poa sana ya kusober up.
Yeah.
Ukiwa umelewa alafu unaona ni raia inakamkukis jo.
Mm.
Kanashuka.
Yeah. Yeah,
Tei inashuka you guy.
Eh.
cause hii raya jo ilishindwa jo.
Mm.
Eh?
Nani ni karao alikis hii raya ama ni raya ilikis
Zi!
Unajua ila
karao?
Hii raya iko ina drive, alafu karao alikuwa na ujinga.
Eh. Mm.
Akikamkunini breath yao nikalikuwa na kamkukunusa.
Mm.
hakuwa na ile apparatus.
So na kam sana kamkukunusa. So vile alifika hivi, hii raya iko na
Mm.
Haona alcohol
hapa this is a romantic moment.
Mm.
Alafu chekio karao vile alireact. Zile za alishindwa jo pia afanye nini jo?
Eh, juu hapo naye unajua hautakaa na amani kwa station.
Nimkumbatie.
Hautakaa na amani.
Yeah.
Eh, unajua makarao waga na madharau mbaya.
Mm.
Kitu kama hiyo.
Mm.
Unajua wanafikiria tu wewe ni raya hiyo side ingine.
Yeah.
Eh, mpaka nini kusearch unaambiwa usearch ma mother.
Ka
Mm.
rata acha tubonge na raya ziko diaspora, hiyo ni mosquito je natry kuiua.
Mm.
'Cause kama unashindwa nini ina happen, hii episode tunai record after kuwatch Arsenal disappointing again.
Eh. Mm. Yeah.
Mm.
So hii inaenda karibu saa 4 usiku.
Mm.
So tunapigana tuna ma mosquito hapa mpaka
Yeah. Mm.
Mm.
kuna raya zingine zinaenda King Hero zinashindwa will I reach home safe.
Mm.
So tuko karibu kukamaliza. So kwa nasema hawezi ishi na amani.
Mm. Mm. Huwezi ishi na amani juu unajua mwanaume jua kupiga kiss
Yeah.
Mm.
lazima kwa station watu waanze kuru unajua tumeteswa watu wengi na hatujawahi kupigwa kiss. Fani wewe. Wewe chapaka lipstick. Aliona nini hapo? Lips yako si kubwa ati anaweza kusema ati hii ni sexy. Wewe uko na maneno wewe. Wewe karako. Mimi nilikuwa nimesimama si kila mtu aliona alikuja akanikiss. Anajaribu kujitetea lakini inaweza kuwa unawekwa hiyo sekta ingine.
Yeah.
Unajua kuna kuga na seli ya machali na seli ya madem.
Yeah.
Sasa ile inakuwa seli ya madem. Wewe tenda hiyo seli ya akina mama. Mm. Enda hiyo seli, unajua anaweza simama hapo mwanaume akukisenda ile.
Alafu unajua ni tricky
Eh. Eh.
Mm.
hizi raya makara wengine wakijua jua kitu inaitwa gaydar.
Mm. Mm. Eh.
Unajuanga gaydar?
Geidazi.
So gaydar inasemekanaga
Mm. Mm.
Mm.
mse like unajua mse gay akitokea kwa room
Mm. Mm.
Mm.
anaweza notice mse mwingine gay bila hata kuambiwa.
Mm. Mm.
Oh,
So
Oh.
Reda.
nitangwa so vile kuna radar
Reda, so Gaida.
Ah.
Mm.
kuna gaydar.
Oh, kuna geida.
Mm.
Oh, wanaitaga hivyo wao wenyewe. Oh.
So unaweza try kuimagine hii raya
Mm.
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 makara wanajua kuna kitu inaitwa gaydar.
Mm.
Mm.
Cause inakuwaga like kwa nini vile tu umesema kwa nini hakukisa watu, kwa nini ilikuwa ni wewe?
Ah. Ah. Mm.
Mm. Mm.
Gaya kujitetea itakuwa ni ngumu hicho.
Ngumu.
Itakuwa ni ngumu juu anaanza kukagua mpaka zile nguo umevaa. Si unaona hata suruali ya ndani avai. Anatembea komando, anatembea komando. Ako na nia. Mwanaume gani ambaye avae suruali ya ndani na unaona wewe visa.
Eh.
Huyu jamaa ni Keita mwenyewe.
Situlie je ige. Alafu kwanza tukimalizia tubonge juu ya stories mbili,
Mm.
Mm.
Kuna hii story ya pia tulibonga kwa Iko Nini Live.
Mhm.
Kuna ka msee fulani anaitwa Wafula jo.
Mm.
Wafula alikuwa na ana pretend kuwa Dorcas Gachagua na akatoanisha raya 280k.
Mm. Mm. Wife ya Gachagua?
Yeah.
Eh.
Ni raya jo inaitwa Wafula
Mm.
Mm.
ilitoanisha. Yeah.
Mm.
Mnafilaje juu ya hii? Like unajua ukitaka kuimpersonate mtu na feel kama hufai kuimpersonate watu wana control gava.
Mm. Mm.
What level of poverty ni za kupush mpaka uamue kaa mbaya mbaya?
Mm. Mm.
Since kwanza si kuna raia yenye ilipelekwa kotini na Gachagua.
Yeah. Si ndio?
Sasa una
Mm. Gachagua anakaa unforgiving jo.
sasa
Yeah.
Huh?
raia inapeleka unaona hii raia imepeleka some dude cha
Mm.
Yeah, yeah.
kuimpersonate na hata ikuwa nini.
Mm.
Alafu unachagua Dorcas.
Mm. Mm.
Oh.
Yeah, jo utanini jo hii guy. Na watu waliingia box.
Mm. Mm.
Eh?
Wewe unaonaje? Hii raia inaitwa Wafula iliingizaje watu box mpaka wakafikiria yeye ni nani?
Mm. Mm.
Ni Dorcas.
You guy unajua.
Na watu wakaitumia dojo.
You guy unajua huwezi jua. Maybe features. Eh. You guy ukiona msichana ana impersonate dem, kuna vile yeye pia anajiele.
I think ilikuwa ni fraud ya simu.
Msimu.
Yeah.
Oh, ni fraud ya simu.
Mm.
Oh, mimi nafikiria ni kiraya.
Yeah.
Oh, na alikuwa anaongea kama mother.
Sino nashindwa jo.
Mm.
Sile ukipigiwa simu, wewe mwenyewe
Eh, you guy.
Si unajua
Eh, eh, eh. Eh?
unaona tu
Haya.
amesema?
simu, unajua ukipiga Truecaller itakuwa imeandikwa Wafula.
Eh. Eh.
Alafu unasikia Wafula on the other side kwa sifu bwana. Nashindwa hiyo. Tusifu bwana, pale bwana ametufikisha. Tunajua Uhuru ndiye alikuwa analeta shida, lakini saa hizi bwana ukashinda.
Eh.
Wafula jo kanaendaje?
Unajua Dorcas akisema sifu Bwana huwezi jua anaongelelea kuhusu nini, kama ni religion ama raha yenye kwa gava.
Yeah.
Because raha yake pia inafaa kusifiwa.
Yeah.
Yeah, jo. Yeah, jo pale imefika jo.
Eh?
You guy from
Unajua mahali penye imefika, unajua raha ikijichocha, mahali penye imefika si raha mi I don't think hii raha sijawahi sikia jina. Nimesikia jina ya raha. Sikuwa nimesikia jina ya raha.
Mm.
Yeah, Rigathi.
Sikuwa nimesikia jina ya raha
Yeah.
Eh, eh.
anywhere.
Like imekuwa ira imekuwa relevant in this last 5 years ya
Mm.
Mm.
nani?
Mm.
After handshake.
Ya sindio?
Mm.
Yeah, because before hapo alikuwa na exist but hakuwa ule mse
Non-existent.
Oh,
tunajua.
Hivyo.
na akiwa MP alikuwa anaongea kweli?
Mm.
Sidhani kama sikuwaja muona.
Z.
Si alikuwa MP 5 years.
Mm.
Yeah.
Mathira.
Hakuwa anabonga, si ndio? Juu sikuwaja muona kwa highlights like member of parliament vile naonaga kama Babu Owino tunajua ni MP.
Mm.
Yeah.
Hizi raia zingine Jalas ni MP.
But hii time yote hata hii time akifaitia nini alikuwa MP, si ndio? Hii sasa majuzi.
Alikuwa MP.
Ah.
Mm.
Hii sasa this last half.
I think alikuwa MP wa Mathira.
Yeah. Hey,
Ah.
Eh, what
Mathira MP, yeah.
Lakini hakuwa anabonga, si ndio?
happened vile
Yeah, hakuwa hivyo.
Ah.
Ruto, so unajua sasa the battle ilikuwa ya the mountain.
Ah.
Sasa nani, Ruto alikuwa anataka msee strong na fierce mwenye
Yeah.
Mm.
ataweza kudrive kupigana
Wasi.
Mm.
na kucounter ile ilikuwa ni wimbi
Yeah.
Mm.
la Azimio.
Mm.
And then maybe akaji ni msee mwenye I think anajua kutake opportunity na kusee it through.
Mm. Mm.
So I think akona hiyo gift.
Mm.
Yeah, 'cause alibaki amenini jo.
Mm.
Plus usicheze, akona experience, alikuwa PC time za Moi.
Alikuwa ni dio jo. Si hata
Walikuwa?
Dio.
PC jo. Alikuwa dio jo.
Dio.
Kwanza kuna raya Azimio alitry kutumia jo. Kuna raya jo ilitokea iko jo.
Mm.
Oh, huyu msee alituibia sijui nini.
Ah. Mm.
Hakuna mtu alikuwa na shughuli jo. Ilikuwa aliwaibia nini? Aliibia.
And he was at a young age, so ni msee anajua like how to deal with propaganda na sijui nini, scheming.
Ah. Ah. Mm. Mm.
Mm.
Juu unajua ukipretend kuwa bibi ya mtu lazima jua utaniambia juu una nia gani.
Mm.
Juu huyo bibi nampenda. So unajaribu kuonesha raya pia nakupe.
Yeah.
Mm. Juu unajua kuna watu wataamini juu ni bibi yangu.
Yeah.
Mm.
Sasa watu waanze, unajua Gachagua bwana bibi yake, nilifikiria bibi yake ni mama.
So hii raya inaweza, apart from fraud, inaweza pelekwa for defamation.
Jo. Eh? Yeah, defamation you guy.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Hii raia inakaa raia ya kupull stunt ka hiyo.
Mm.
Gachagua. Mm. Abia watu nilikuwa lini? Inakaa yani raia ya kuuliza mtu, abia watu nilikuwa lini? Unajua watu wa mlima wananigoja.
Itakulima. Alafu sasa shida ni vile Gachagua amekula moto na nini na Uhuru.
Mm.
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 Hajanza kama ni raia najitetea.
Mm.
Uhuru ndiye alinituma.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya Kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor.